Habari, mambo vipi? Naitwa Mr. House Decoration. E bwana, leo nina ramani ya vyumba viwili ambayo ramani hii ina room mbili, ina jiko, ina sitting room, lakini pia ina toilet public na ina dining. Na utofauti wa ramani hii ni kwamba haina master bedroom, yaani hizi vyumba vyote viwili ni single bedroom, kwa maana kwamba inatumika toilet, yani choo cha public peke yake. Lakini ni ramani fulani ambayo ni simple, very affordable kwenye kuijenga. Ni ramani ambayo ukiijenga ile body structure yake iko vizuri kama ambavyo unavyoona, ina decoration za kutosha, paa lake liko vizuri, ni hidden roof ambayo inamwaga nyuma, na hicho unachokiona hapo juu kwenye upauaji ni urembo ambao kwa juu imeamua mwenyewe amwage zege, lakini aeke kimkanda fulani hivi ambacho kitapita kili kwa ajili ya decoration. Lakini pia ina nguzo kwa barazani, ina madirisha makubwa ya kutosha, ina garden nzuri, na mimi nyumba nimeifanyia quotation ya kuanzia kwenye msingi mpaka kwenye top course, yani kwa maana kwamba hatua itakayofuatia ni hatua ya kupaua. Kwa hiyo kama una peni na karatasi andika, twende moja kwa moja. Ni nyumba nzuri, ni nyumba ambayo unaweza ukaifanya kwa ajili ya biashara, lakini pia ni nyumba unaweza ukawa nayo kwa ajili ya kuanzia maisha, kwa sababu ni nyumba ambayo imejitosheleza. Hata ukiwa na mtoto wako na mkeo, mnaweza mkajistiri na mkaweza kufanya maisha mengine yakaendelea. So kwenye hii nyumba tumetumia tofali 1700 na bei ya tofali ni shilingi 1,000, kwa maana 1700 mara 1,000 ni 1,700,000. Lakini pia tumetumia simenti mifuko 50 ambayo mifuko 50 sasa hivi mfuko ni shilingi 17,500. Kwa hiyo ukichukua 50 mara 17,500 ni 875,000. Lakini pia tumetumia nondo 32 mpaka kwenye hiyo top course ambazo nondo sasa hivi ni shilingi 23,000. Kwa hiyo ukifanya 23 mara 32 ni 828,000. Tukatumia kokoto kenta moja ya Msolwa ambayo ni zile nyeusi, bei yake ni 180,000. Tukanunua mchanga kenta sita ambazo tumetumia kenta ndogo zile za shilingi 50,000 ambayo ukifanya sita mara 50 ni 300,000. Lakini pia kwenye project nzima tutatumia mbao za kukodi pamoja na za kununua. Hapa nimeziweka kwa ujumla wake, kwa maana mbao za kukodi na za kununua. Hii project nzima itakosti mbao za 200,000. Lakini pia tuna lingi ambazo lingi moja inauzwa shilingi 600 na lingi tunatumia lingi 300. Kwa ukifanya 300 mara 600 ni 180,000. Tuna binding wire ambao tumetumia binding wire ya shilingi 50,000. Lakini pia kuna ufundi. Hizi nyumba mara nyingi sana sisi mafundi huwa tunazijenga kwa 1,200,000 mpaka 900,000, ila ina depend unajenga sehemu gani, milioni ndo bei zake zinacheza humo yani. Kwa hiyo ramani hii ipo, ukiipenda ni ramani fulani ambayo very simple, ramani nzuri sana, miongoni mwa ramani za nyumba za gharama nafuu. Mimi nasema hii ni the best sana. Lakini na uzuri wa ramani hii ni kwamba unaweza ukaijenga hata ukiwa na familia, unaweza ukaishi, na kama una kiwanja kikubwa unaweza ukaijenga pembezoni kabisa mwa nyumba yako, alafu ikaa kama servant quarter fulani, huku ukijipanga kujenga nyumba kubwa na ya nafasi, huku taratibu taratibu. Kwa wakati mwingine tusiishi kwa kusema hatumiliki nyumba, tunatakiwa tumiliki nyumba za gharama nafuu ili tuondokane na adha ya kulipa kodi huku tukiwa tunajipanga kupata nyumba kubwa. Ramani ipo, namba zangu za simu ni 0659877756. Ukihitaji ramani ni cheki WhatsApp na kutumia ramani hii kwa gharama nafuu kama ambavyo ujenzi wake unavyosema ni wa gharama nafuu. Mimi naitwa Mr. House Decoration. Tukutane tena wakati ujao. Yao yao.